Nyumba hii ilijengwa wakati mmoja, nimeeleza mheshimiwa, akaniambia nafaa nilipie kodi ama ya kwamba karai yenye nilikuwa nayo ya kuchoma mahindi. Kwa hivyo hii nyumba ina mabati ya mahindi. Hii nyumba ina mabati ya mahindi, hata karai hiyo na siwezi tupa, na bado niko nayo. Jehova tukuzwe. Kwa sababu nimekuwa nikichoma mahindi nikanunua mabati. Kwa hivyo mabati yako hapa ni yale ya mahindi. Ya kwanza, nilipomaliza, hiyo karai iko wapi? Nilipomaliza kuchoma mahindi hapa juu, kuna nyumba tatu nilijenga nikiachana nazo. Kutoka Ng'ando nikajenga, nikaona sasa hali inakuwa ngumu. Nilikuwa naachia landlord ikiwa hivyo. Nikakuja, maana sikuwa na watu wengi. Maana nikakuja Kongo hapa Bora Bora, nikajenga ingine, nikapata landlord hajamaliza. Nikamalizia yote. Ikawa vigumu kulipa rent, nikaachana na ikiwa hivyo. So Mungu akanisaidia kupitia hii, hata government ikitaka naweza wauzia pesa mingi. Maana hii ni ngumu sana. Jehova tukuzwe. Na nilisema situpi na siachi. Jehova tukuzwe. Kuna mambo ambayo Mungu anatamani kuyatenda katika mwanadamu. So kama Mungu wa Israeli aliamuru ya kwamba mahindi ituwekee umbrella, mali ya shed ya kujificha na kumwabudu. Tukakuja kwa upande huu, wakati ambapo ilifika ikawa ni hawa wachungaji wakasimama kujenga vile unavyoona na washirika. Nao wakati umefika ukasema hapana, nitawaletea marafiki, nitawaletea watu pia muungane nao, wewe nao, ili tunamtumikia Mungu mmoja. Tunafaa kujengea Mungu nyumba safi. Number 1, Mungu alitufanya tukahubiri injili yake ili tupate kuokoa watu. Tukahubiri tukamaliza. Akatutuma nao. Sasa si kuokoa watu, sasa watu ni kuponywa. Watu wakaendelea kupona. Akatutuma kwa crusade, tukagharimika kila wiki tukienda crusade. Tukamaliza crusade. Nao amesema kwa sababu mmekamilisha huduma aliyowatuma, anataka kuwajengea nyumba. Kwa hivyo wakati umefika, tunaomba Yesu atusaidie tupate mahali, tujenge nyumba nzuri, kwa maana tunafaa kupata mahali. Sema amen. Tumegawanya makanisa kwa sababu ya idadi ya hapa. Na tuligawanya wakati wa corona because tulipokuwa tumejaa ikawa ya kwamba hatuna vile tutafanya, tukasema watu wa Mishego wakae kule, watu wa Kangemi, hata kanisa iko hapa juu. Yaani wakae kule Muthurwa, wakae kule Kitengela, wakae huko Kibera, wakae huko hivyo hivyo Githurai, wakae kule upande wote, na jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha. Kwa hivyo tunashukuru Bwana tukisema Madam Senator na viongozi, nasema kama nabii, Mungu awasaidie, mtusaidie.